Hello watu wangu wa nguvu, habari zinazotufikia hivi punde ni kwamba DJ Fatxo na washukiwa wengine waliohusika na mauaji ya kijana anayefahamika kama Jeff Mwathi ambaye alikuwa na umri wa miaka 23, ambaye pia alikuwa interior designer, walikamatwa na leo ni siku ya pili since wakamatwa na kutiwa mbaroni na kitengo cha wana DCI. Wakenya walikuwa wakilia sana pale kwenye mitandao ya Facebook, pale YouTube, wakisema justice for Jeff na wakisema kwamba arrest these guys who caused the death of Jeff Mwathi. Na hii kilio chao kimeweza kusikika kwa kuwa Mungu wa mnyonge halali na waliweza kukamatwa, na pia wana DCI wanawangoja kushika wengine pia 11 wana ambao waliweza kuhusika na kifo chake Jeff Mwathi. Hii ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba Jeff ameweza kupata haki yake, kwa kuwa wakiwa pale mbaroni watakuwa investigated separately ili kuweza kutumia maneno ambayo watakuwa wakisema kilichotendeka wakati Jeff alikuwa akiaga pale, na wakaweza kujikanganya na mafuta yao wenyewe, na wengine pia inaweza kupelekea wana DCI kupatiana dili ili kuweza kufunga na kuprosecute wale ambao ni mastermind wa kifo cha Jeff Mwathi. Hili ni jambo zuri limeweza kufurahiwa na kupokelewa vyema kabisa na Wakenya kwa ujumla ambao wamekuwa wakilia kutoka February ambapo Jeff aliweza kuiaga na haki yake ikaweza kukatizwa kwa kuwa DJ Fatxo na wengineo waliweza kuhusika pale na kubribe pale wanadisi wa pale Kasarani na makarao na pathologist wengine hapo ili isemekane kwamba Jeff aliweza kujiua mwenyewe, lakini ikawa wanadisi waliweza confirm hakuweza kujiua, aliweza kuuawa na kutupwa.